Bana, kwa hatua hii hapa ambayo Whozu pamoja na Wema Sepetu wamefikia sasa hivi, watu wengi wanatoa ushauri na wanasema jamani, itafika muda tu itabidi watu hawa waachane. Unajua kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Whozu pamoja na Wema, na inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho Whozu alikuwa anampiga kabisa Wema Sepetu kutokana na tabia za hapa na pale. Na pia kuna story ambazo inasemekana kwamba Wema huwa analalamika kwamba Whozu hajatulia na vitu kama hivyo. Hata kwenye interview moja ambayo mamake mzazi Wema alifanyiwa, alisema kwamba Whozu hajatulia na ndiye ambaye analeta magonjwa kwa Wema Sepetu. Hilo ni jambo ambalo alishawahi kuongea mama mzazi wa Wema Sepetu. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimetokea na moja kwa moja ameposti Whozu anamuita Wema Sepetu nyoka. Sasa unajua hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kwamba Wema na Whozu wameachana na vitu kama hivyo, lakini huwa wanaachana na baada ya muda fulani tena wanarudiana, ipo hivyo. Sasa this time inaonekana jambo hili lipo serious sana, na moja kwa moja Whozu ameposti picha moja ni kama kejeli na ujumbe ambao moja kwa moja anampatia Wema Sepetu. Leo hii kupitia akaunti ya Snapchat ya Whozu ameposti picha moja ya hapa. Picha inaonyesha mikono miwili, lakini mkono wa kwanza ni mkono wa binadamu, alafu mkono wa pili hapa kwenye kidole joka linatokeza. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba unaweza ukawa na mtu na ukamwamini vizuri kabisa, mkashirikiana kwenye vitu mbalimbali, lakini baadaye kumbe huyo mtu ni nyoka na si mtu wa kukaa naye karibu. Sasa moja kwa moja kwa maneno haya ambayo Whozu ameandika, watu wengi wanahisi kwamba huu ni ujumbe ambao Whozu anatuambia kwamba Wema ni nyoka. Hilo ndio jambo ambalo Whozu ameliposti siku ya jana kupitia Instagram, na kila mmoja anasema pengine kuna jambo ambalo tayari limemkuta kutoka kwa Wema na sasa hivi amekosa imani tena na Wema Sepetu. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hii hapa picha ambayo Whozu ameposti, na utaniambia unahisi hapa Whozu anamaanisha nini na unahisi pengine hii picha inamhusu Wema. Tukutane hapo chini, andika komenti yako, nikushukuru sana.